Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Tupo katika kitabu cha tano, kitabu al-Haji. Walillahi alhamdu, tulikuwa tumeshasoma masala ya kwanza, tumesoma masala ya pili, lakini tukasoma masala ya tatu na tukaingia kwenye masala ya nne ambayo inasema shurutul haji, masharti ya kuhiji. Tumesoma sharti la kwanza alislam, tukasoma sharti la pili ambalo linasema al-aqlu, mtu kuwa na akili. Tukasoma sharti la tatu albulughu, mtu kubaleghe, kwa mwanamke kuvunja ungo. Tukasoma sharti la nne alhurriya, mtu kuwa muungwana. Na leo biidhnillahi alkarim tunaingia kwenye sharti la tano ambalo litakuwa ni sharti la mwisho katika masharti ambayo yameandikwa na mtunzi wetu wa kitabu Fiqhu Almuyassar. Kama kawaida yetu huwa tunaanza kusoma alafu baadaye tunaingia kwenye tafsiri na sharh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Khamisan, alistitaa, liqawlihi ta'ala a'udhu billahi minash shaitani rrajim walillahi 'ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Al-aya. Faghayru al-mustati'i maliyan bi an kana la yamliku zadan yakfihi wa yakfi man ya'uluhu au kana la yamliku rahilatan tusiluhu ila Makkata.